Leo nataka niseme asante kwa wote ambao mliguswa na jambo langu, mka reach out kwangu, mkanionyesha upendo, mkaniambia maneno ya kunipa nguvu, familia yangu, viongozi wa serikali, wasanii wenzangu, fans wangu, nashukuru. Taasisi zote za wanasaikolojia ambazo ziliweza kunitafuta, nashukuru sana. I want to assure you that from today I will be an ambassador for mental health for the youth in our community. It is okay not to be okay, and to be vulnerable is to be brave. Mimi kama msanii, lugha yangu ni sanaa yangu. Hivyo basi, ningependa uwepo na mimi kwenye studio session ambayo nitakuwa natengeneza project au wimbo ambao utazungumzia mambo ambayo nayapitia kwa uchache, lakini mambo ambayo tunayapitia sote kwenye jamii yetu. Nina imani kwamba huu wimbo utakuwa kwa ajili yetu sote. Hivyo basi, I will be live tomorrow in this studio session, and I want you to be part of this because I am speaking for all of us. Thank you. I love you. God bless.
Hayo ni maneno na ni video ya Rosa Ree, nadhani umemuona, umemsikia, amezungumza kwa hisia kabisa kilichojili, lakini pia kushukuru watu ambao wamejitoa kwa ajili yake na wametambua mchango wake kwenye sanaa yetu, lakini pia kuhakikisha wanakuwa naye sambamba. Hakuweka video peke yake, aliambatanisha na ujumbe ama tuseme ile caption inayosomeka hivi: Shukrani za dhati kwa wote ambao mliguswa na jambo langu na kuweza kunitafuta, kunionyesha upendo na kunipa encouragement, yani kumtia nguvu. Kuanzia leo nataka niwe ambassador, kwa maana ya balozi wa afya ya akili kwa ajili ya vijana wenzangu na jamii kwa ujumla. It's okay not to be okay and to be vulnerable is to be brave. Hapa maanisha kwamba ni sawa kutokuwa sawa na kuteseka pia ni kumfanya mtu awe uwe imara na kuwa jasiri zaidi. Anasema kama msanii, lugha yangu ya kueleza hisia zangu ni sanaa yangu. Hivyo basi kesho nitakuwa live kuiandaa project yangu ama kazi yangu itakayozungumzia mambo ninayopitia. Naamini nitazungumza kwa ajili yetu sote. Kama ilivyo afya ya mwili, afya ya akili ni muhimu pia. Ungana nami live kwenye Instagram kesho kuanzia saa 7, I mean saa 1 jioni kwa saa za Afrika Mashariki, na wapenda wote. Hiyo ni kauli ya Rosa Ree, nadhani umemsikia vema kabisa, lakini pia kama alivyoeleza kwenye hiyo video, Mungu amjalie nguvu, lakini pia ampe uimara zaidi. Hongera na tunashukuru kumuona amerudi tena akiwa na nguvu na uwezo wa kutuambia kile kinachoendelea katika maisha yake. Hii ni Hatua TV, una kipi cha kuzungumza? Acha comment hapo na mimi nitajibu kadri niwezavyo. Hatua TV with you everywhere.